Ibariki kweli.
Yanayorudi ndani ili pia kahawa iweze kupata mwanga, kwa sababu mwanga unapotokea ndio kahawa inaweza ikazaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunayaondoa. Naitwa Elishilia Matayo Njewe, ni mkulima wa mazao ya kahawa, ya ndizi pamoja na parachichi. Sasa hivi tuelezee kuhusu kahawa. Kahawa hizi ni kahawa ambayo tumepata mbegu mpya kutoka TACRI wakishirikiana na bodi ya kahawa na serikali. Hiyo ni mche aina ya compact ambao haushambuliwi na CBD wala leaf rust. Kwa hiyo ni mche ambao unazaa sana. Kwa hiyo ukiutunza vizuri mche huu una uwezo wa kukuletea mpaka kilo 10 ya kahawa aina ya PC1, kahawa ambayo imeshatolewa maganda. Huu mti sasa hivi, huu mche una ngazi mbili, yaani baadaye tutaongeza ngazi nyingine, kwa hiyo uzalishaji wake utaendelea kuwa mkubwa zaidi. Changamoto tunazozipata kwenye masuala ya kilimo tunapata sana kutoka kwa maafisa ugani. Kwa kweli hatuwaoni. Tunaomba Wizara ya Kilimo ihakikishe ya kwamba maafisa ugani wanahama maofisini, waje mashambani watutembelee. Hizi ndizo ofisi zao, waje watutembelee shambani waone tunachofanya.
Kama ngusha kama kuno.
Soko ya kahawa kwa sasa hivi ni nzuri sana. Tunaishukuru sana serikali ya kwamba imeweza kutafuta masoko. Sasa hivi kahawa kilo moja kahawa ya kawaida tunauza kwa shilingi 5,000, lakini kahawa special tunauza shilingi 18,000, na hizo pesa tumekula. Sisi ni matajiri tusiojijua, tunatakiwa tu tuongeze bidii na serikali tutafute masoko. Special tunaichuma ndani ya masaa 8 tu tumeshaimenya. Ukishaimenya unaondoa float, unachagua maganda, unaondoa float kwa kutumia maji, unaondoa maganda. Ukishamaliza unavundika kwa siku 3. Baada ya siku 3 unaiosha tena vizuri. Kishaosha inalala ndani ya maji masaa 24. Tayari hiyo ni kahawa special, na unaianika kwa siku 4 kuendelea, sehemu ambayo pia haina jua kali zaidi. Hapo umeshapata kahawa yako special tayari kwa kupata shilingi 18,000.
Na faida kubwa, maanake inatusaidia mambo mengi sana, hasa kupeleka watoto shuleni, vishughuli vingi vya nyumbani. Mtu akishapata kahawa hamna shida kwenye shughuli zake za ndani na za nje. Kweli zao la kahawa nimelima zaidi ya miaka 50 au ni 50, 50, 60 tumelima ile shamba. Hujui kuwa kahawa inalipa, lakini wale ambao wanaelewa kahawa inalipa kila kitu. Kwa hiyo ni msaada wetu mkubwa na tunalitegemea sana, ndilo zao letu kubwa kweli. Wajitahidi kutunza kahawa, maanake ndio hali halisi ambayo itaweza kusaidia katika maisha yao. Kahawa ni muhimu kabisa. Na miaka 75. Na kweli hali ya soko naona inaendelea vizuri. Kwenye masoko makubwa tunapata taarifa kwamba kahawa bado inazidi kupanda bei. Kweli kwenye soko la kahawa sina changamoto, ila ni kule kule tu kujitahidi kuwa tupate tu mabwana shamba, ndio changamoto kubwa tu.